Wakati huu ni kukaribisha sana mtazamaji hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kuendelea na kipindi hiki cha Morning Trumpet, ambapo tutakuwa tukizungumza masuala mbalimbali kuhusiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Takumbuka hapo jana bajeti ya wizara hiyo ilipitishwa, na leo hii basi tutakuwa tukichambua mawili matatu yaliyomo ndani ya wizara husika. Siko peke yangu, ninaye Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angelina Mabula. Karibu sana Azam TV tuweze kuzungumza machache kwa faida ya mtazamaji na taifa kwa ujumla.
Asante, nakushukuru.
Shukrani sana. Labda nikupongeze kwanza Mheshimiwa kwa kupitishwa bajeti yenu ambayo ni zaidi ya bilioni 133, kitu kama hicho.
Ndio.
Hongereni sana.
Asante.
Na pengine tuanzie hapa, pengine vipaumbele vyenu kwanza ni vipi, mtazamaji aweze kuvifahamu kwanza.
Kwanza nishukuru kwa kupata fursa hii kuja kwenye hiki kipindi cha Morning Trumpet, na mimi nashukuru kwa kunialika, na nimshukuru Mungu pia kwa namna ambavyo tumeweza kufanya kazi yetu kwa kipindi chote cha miaka 4 huu wa 5 tukiwa katika wizara moja na waziri wangu pamoja na timu nzima ya Wizara ya Ardhi. Kwa kweli tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano sana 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 sana, na ndio maana hata bajeti zetu kwa kipindi chote nimeona zikipita bila shida. Nadhani mwaka wa kwanza kidogo ndio ulikuwa na changamoto kwa sababu ndio tulikuwa tumeingia, kwa kidogo kukawa na changamoto nyingi ambazo tuliziwekea mikakati ya kuhakikisha kwamba zinakwisha ili tuweze kutoa huduma inayostahili. Kwa sasa ambacho tumekiweka mbele kwa sababu ni kupanga ardhi yote ya nchi nzima, kwa sababu tuna migogoro mingi hasa ya watumiaji wa ardhi, na migogoro hiyo imekuwepo kwa kipindi kirefu na sasa inaanza kupungua kwa sababu tu ardhi haijapangwa ikapimwa na kumilikishwa. Kwa hiyo unakuta watumiaji ardhi wanagombana mara kwa mara. Lakini kwa kipindi hiki kidogo tumesogea mbele, tumeweza kupunguza adha hiyo, na mkakati huo tulioweka ni kwa kushirikiana pia na wenzetu wa Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Exim ya Korea ambao watatusaidia katika zoezi hilo, kwa sababu linahitaji pesa nyingi kiasi cha kuweza kufanya kazi hiyo. Na hiyo sisi tumeipa kipaumbele kwa sababu tunajua tukipanga, tukapima na kumilikisha, basi tutakuwa tumeondoa kero zile hasa ambazo zinawapata watumiaji ardhi. Nadhani hiyo ni kubwa sana, ndio maana nimesema nianze na hiyo.
Na pengine katika michango ya wabunge wapo baadhi ambao wameitaka wizara kulipa fidia kwa wakati, lakini pia kutoa hati kwa wakati pia. Hili mnalifanyaje hasa hili swala la utoaji wa hati?
Swala la utoaji wa hati kama ulivyosikia jana kwenye bajeti yetu, kwanza tumeshusha huduma. Mwanzo tulikuwa tuna kanda 8 ambayo ilikuwa ni kanda ya Dar es Salaam, ilikuwa na kanda ya kati hapa Dodoma, tulikuwa na kanda ya Mbeya, tulikuwa na kanda ya Ruvuma, kanda ya Mwanza pamoja na kanda ile ya Arusha na Simiyu. Sasa zile kanda zilikuwa zinachukua mikoa nyingine, mikoa mitatu, nyingine mikoa minne. Kwa hiyo hata ule utoaji wa hati inaweza ikatayarishwa kwenye halmashauri, lakini ikaenda kulingana na sheria inamtaka yule mwenye hati ndio aifuate. Kwa hiyo inatayarishwa, kwa mfano tuko hapa Dodoma, inatayarishwa labda Kondoa, alafu inaletwa Dodoma. Mtu wa Kondoa hawezi kuipata kule, lazima afate hapa Dodoma. Kwa hiyo ile ilionekana ni changamoto, na spidi pia haikuwa kubwa sana kwa sababu pia ya watumishi hawakuwa wengi wa kutosha katika kufanya kazi hiyo, kwa maana kwamba upimaji ulikuwa unakwenda taratibu, maana hati zinakwenda pia sambamba na upimaji. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kuanzisha mikoa, na kama ulisikia jana tayari gazeti la serikali ambalo limetolewa tarehe 8 mwezi wa 5, gazeti namba 308 ambalo sasa limetoa yale mamlaka ya waziri kuweza kutamka au kuweza kuanzisha ile mikoa. Sasa hivi huduma zote zitakuwa kwenye mikoa. Na kwa sababu ya shida ya watu ambayo ipo katika mwendo kufata hati, wizara imesema hawatafata tena mkoani, pamoja na kwamba tumesogeza mkoani, bali watu wa mkoa watakuwa wanawafata wale watu kule waliko. Kwa hiyo unaongea na mkurugenzi wa halmashauri, mnakuwa mmeshajua ni wangapi ambao wana hati zao wanadai. Kwa hiyo tunaandaa zile hati, watu wanaandaliwa siku moja au mbili kabla, alafu msajili wa hati anawafata kule kwenye halmashauri zao.
Kwa hiyo kama ni mtu kutembea, atatembea kutoka kijijini kwake, atakuja makao makuu ya halmashauri, au tunapanga nao tunakwenda kwenye moja ya kata katika halmashauri husika. Kwa hiyo hiyo nayo tumeipanga hivyo. Kwa hiyo hawatakuwa tena na shida, na sasa hivi utoaji wa hati sio tatizo kwa sababu tumesogeza huduma karibu. Kinachotakiwa ni ile spidi ya kupanga, kupima na kumilikisha. Hiyo ndio hasa inayotakiwa. Lakini nisisahau pia hapa, wakati mwingine hati hazitoki, si kwamba sisi tunachelewesha au tunafanyaje. Watu akishapimiwa na relax, hafuatilii kutaka kupata hati yake. Matokeo yake kunakuwa na upimaji wengi. Unaweza ukawa umepima viwanja labda 300,000, lakini hati zilizotoka hazifiki 100,000. Hazifiki 100,000 kwa sababu watu hawalipii kupata hati zao. Na ndo jana kama umeona pale kulikuwa na msisitizo kwamba kupimiwa tu kawekewa beacon zile, yani hakuna maana kwamba sasa ile usalama wa ardhi yako sasa uko pale. Ni lazima upate hati ndio unakuwa una usalama zaidi. Kwa hilo nadhani nalo ni jambo la msingi kuwakumbusha wananchi kwamba wanao wajibu wa kukamilisha ile process nzima ya umilikishaji.
Miongoni mwa mambo mengine ambayo yamejiri ni pamoja na kuna mbunge alisema kwamba anatamani kila halmashauri iwe na mpango kabambe. Mpango huu ulianzia jiji la Dodoma na kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania. Vipi katika maeneo mengine wizara hili mnalifanyaje?
Kwanza nataka nikwambie kwamba mpango kabambe haujaanzia Dodoma. Tunayo miji zaidi ya 24 ambayo tayari mipango kabambe yake ilishapitishwa na mingine ilishazinduliwa. Singida tayari walishazindua, Tunduma walishazindua, ukienda nadhani ni Bariadi kama sikosei. Kuna miji mingi kama 24 hivi ambayo tayari master plan zake zilishazinduliwa. Mwanza wanayo master plan bado haijazinduliwa, Dar es Salaam wanayo haijazinduliwa, Arusha wanayo haijazinduliwa. Kwa hiyo si kwamba Dodoma ndo wameanza. Dodoma nao wamefuatia katika wale wengine. Na halmashauri zingine, kwa mfano halmashauri ya Tunduma wameandaa mpango kabambe kwa fedha zao za ndani. Kwa sababu kuandaa mpango kabambe ni gharama. Wengi wao wanatafuta wafadhili na nini, lakini katika halmashauri zote ambazo zimeweza kufanikiwa kuwa na mpango kabambe ni Tunduma peke yake ambayo imetumia wataalamu wetu wa ndani katika kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na vile vile wametumia pesa yao bila kuwa na shida. Kwa hiyo mpango kabambe ipo na inaandaliwa, lakini anayetakiwa kuanzisha ni ile mamlaka yenyewe ya upangaji mji, kwa mfano halmashauri ya mji, halmashauri ya manispaa au halmashauri ya jiji. Kwa sisi kama wizara tunawahamasisha ili wawe na mpango kabambe ambao unawapa plani yao nzima ya mji wao, kwamba wanataka mji wao uweje katika miaka kadhaa, na mingi inakuwa ya miaka 15, miaka 20, ambayo baadaye unakuja pia unafanyia mapitio. Kwa hiyo hiyo yote ni juhudi za halmashauri na wizara inajaribu kusukuma walione hilo kama ni hitaji lao katika kufanya miji yao iwe mizuri zaidi.
Na vipi kuhusiana swala zima la migogoro ya ardhi, Mheshimiwa, ni jambo ambalo pia limekuwa likisumbua watu kwa muda mrefu. Pengine mpaka sasa hivi wizara imefanikiwa kwa kiasi gani katika swala zima la utatuzi?
Ni kweli, na kama uliona kulikuwa na program maalum wakati tumeingia 2015 16, tuliingia pale tulikuta migogoro mingi, lakini haikuwa imeweka katika kumbukumbu sahihi. Kwa hiyo tulichofanya ni waziri akatangaza kwamba tutakuwa na program ya Funguka kwa Waziri. Kwa hiyo ile Funguka kwa Waziri alitoa fomu katika halmashauri zote ili waweze kusema mwenye shida yake anajaza fomu, anaiandika, anaipeleka ofisi ya wilaya pale, alafu baadaye wanafanya mawasiliano na wizara. Na migogoro mingi ilikuwa inahusiana tu na mipaka labda ya vijiji au ya mashamba, mingine ilikuwa ya chini sana. Alipokea zaidi ya 10,000 kwa maana ya wale waombaji ambao walikuwa wanalalamika wanataka wahudumiwe, lakini kwa asilimia zaidi ya 90 ameweza kuihudumia, au tumeweza kuihudumia kwa sababu tumekuwa tukizunguka, waziri anakwenda, mimi nakwenda. Kwa hiyo tumefanya kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa yale maombi au yale malalamiko yaliyoletwa, zaidi ya asilimia 90 yamehudumiwa na kupata suluhu ya migogoro aliyokuwa nayo. Mingine ilikuwa ni ya uelewa tu, kwa sababu sio yote kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa.
Changamoto kubwa zilikuwa kwenye mashamba labda ambayo pengine yamevamiwa na watu, alafu watu wanadai ni mali yao, wakati mwingine yana hati. Nayo ilikuwa ni ya uelewa tu. Yeah.
Na pengine vipi kuhusiana na shirika la nyumba? Tumeshuhudia hapo awali hali ilikuwa ni tete, lakini angalau sasa hivi hata linakuwa linajiendesha kwa inakuwa na miradi. Ni nini hasa mmekifanya mpaka kufikia hatua hiyo?
Kwanza niwapongeze sana shirika la nyumba. Shirika la nyumba toka lilivyoanza, toka lilivyochukuliwa ile awamu ya kwanza mwaka 62 nadhani ndio ilikuwa shirika la kwanza la umma ambalo lilianzishwa. Lakini lilifanya kazi yake kufikia wakati likayumba kidogo. Kama sikosei ni kwenye 2008 waliletwa watu kutoka taasisi mbalimbali kuja kuhakikisha kwamba shirika lile linafanya kazi yake vizuri, ambayo ilikuwa inaongozwa na Nehemia Mchechu kwa kipindi kile. Wamefanya kazi nadhani kwa vipindi kama viwili vya miaka minne minne pale wakawa wamefanya kazi. Walifanya kazi nzuri sana na kuweka miundombinu mbalimbali ya kibiashara na ya makazi. Lakini ile kasi waliokuwa nayo hasa kwenye nyumba za makazi ambazo zimejengwa kwenye halmashauri, walikwenda kwa spidi sana katika kujenga, na kwa sababu tulijua hitaji la nyumba ni kubwa, kwa hiyo wakafanya kazi hiyo katika halmashauri nyingi sana. Matokeo yake sasa, zile nyumba baada ya kuwa zimejengwa, si wote waliozinunua na si wengi waliokwenda kupanga, wakawa wamelaza mtaji pale. Kwa sababu unapojenga pia unategemea watu wapange au watu wanunue ili uweze kuendelea na kazi. Maana kazi yao wao ni ujenzi na kuuza na kupangisha. Kwa hiyo kilichofanyika pale baada ya kuona kwamba sehemu kubwa mtaji umelala pale, kwa hiyo kama wizara tukaliona, na walianzisha pia majengo mengi ya kibiashara. Kuna Morocco Square, kuna lile la 7-Eleven ya Kawe na mengine mengi ambayo yalijengwa. Kuna ambayo yamepata wapangaji, kwa mfano Victoria Palace almost lote limejaa, na Morocco Square ilikuwa limeshapata wapangaji wa kutosha, lakini katikati wakayumba, hawakuweza kumalizia. Sasa hivi ndo wameanza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo katikati pale paliyumba kwa sababu mtaji mwingi au mtaji mkubwa waliuweka kwenye miundombinu ambayo baadaye haikuweza kupata wanunuzi, haikuweza kupata wapangaji, kwa kukaa na miradi mingi na kwenda kwa wakati mmoja, lakini return yake ikawa kidogo iko ndogo. Ndio maana kidogo wakapiga mark time, sio kwamba walifeli, lakini walipiga mark time kidogo. Sasa hivi pia wanaendelea na hilo, na kilichofanyika sasa tumebadilisha ile ule taratibu. Badala kusema lazima tuziuze, sasa tunauza na kupangisha. Lakini tumebadilisha kwamba 80% tutapangisha, 20% ndo tutauza, ili tuendelee National Housing endelee kumiliki nyumba zile, kwa sababu ndio core function yake ya masuala ya kupangisha, kujenga na kupangisha nyumba, alafu zile 20% ziweze kuuzwa kwa watu. Lakini pia wanajenga majengo ya biashara kwa ajili ya kuweza kupangisha. Na kwa sababu ndani ya shirika lenyewe wanayo kampuni tanzu ya ujenzi, na kampuni ambayo iko kwenye class 1 katika habari ya ujenzi, niko kwenye klasi ya juu. Kategori zake nadhani mnazifahamu za watu wa ujenzi, lakini wako kwenye ile klasi ya juu ambayo inaweza ikapewa miradi yoyote. Sasa hivi ndo serikali imeanza kuitumia kwa upana zaidi. Mwanzo walikuwa hawapati miradi mingi au kandarasi nyingi nje ya ile wanaojenga wao, lakini sasa hivi wana kandarasi nyingi wameaminiwa na serikali. Wana miradi 17 wanajenga ambayo ni ya TFS kwenye wenzetu watu wa misitu, lakini wanajenga hospitali kubwa ya rufaa kule Mtwara, wanajenga hospitali kubwa ambayo ilikuwa imekaa karibu zaidi ya miaka 25 ile ya Kwangwa Mara, sasa hivi ndo inakamilishwa na National Housing. Wanajenga lile jengo la machinjio ya kisasa. Kwa hiyo sasa hivi wako katika kandarasi nyingi, lakini pia wamejenga Malinyi, halmashauri, nyumba ya DC, wamejenga Hai, nyumba ya DC, wamejenga Wanging'ombe. Kwa hiyo sasa hivi na ukiangalia miradi yao mingi ambayo wamepewa kandarasi na serikali inakwenda vizuri sana. Na mimi nitoe rai tu kwamba pengine watu walikuwa hawajui au taasisi nyingi zilikuwa hazijui kwamba National Housing inayo kampuni tanzu ya ujenzi. Hata ukitaka wachoraji, ukitaka wapimaji, wako ndani ya National Housing. Sasa waone kwamba tunalo shirika au tunayo kampuni ndani ya shirika la National Housing ambayo inaweza kufanya kazi ya ujenzi bila matatizo, na kazi zao zote ni za viwango. Na hata kwenye mji wa serikali walipewa wizara 5 na wamezijenga wakamaliza. Katika zile ambazo zilimaliza kwa wakati mapema zaidi kuliko makampuni mengine, walikuwa nadhani National Housing na watu wa Suma JKT ambao walikwenda. TBA walikuwa na jengo moja, lakini kule kwingine kote hawa walifanya kazi yao vizuri sana kwa muda ambao ulikuwa umepangwa. Kwa hiyo National Housing ukiweza kumwezesha vizuri, kama umemchukua kama mkandarasi na ukalipa pesa yako kwa wakati, anafanya kazi yako kwa wakati. Kwa mimi niseme tunalo shirika zuri lenye kampuni tanzu ya ujenzi ambayo inafanya kazi yake vizuri sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa. Mtazamaji, kipindi ni Morning Trumpet ya Azam TV. Hapa ni jijini Dodoma. Jina langu ni Joyce Mwakalinga. Tunaendelea na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angeline Mabula, tukijadili bajeti ya wizara hiyo ambayo imepitishwa hapo jana. Kuna jambo moja pia ambalo lilizungumzwa Mheshimiwa, hata kamati ya ardhi na maliasili ilishauri kuhusiana na maafisa ardhi kuweka malengo madhubuti ya kuwasimamia, kwa maana ya kuwasimamia pamoja na kuwawekea wenyewe mikakati mbalimbali. Sijui wizara inasema nini katika hili.
Sisi tulipokea na kwenye wizara pia ulikuwa ni mpango kama nilivyosema mwanzo kwamba baada ya ili tangazo la serikali 308 kuanzisha mikoa, tumeanza kwanza kuimarisha kwenye ngazi ya mikoa. Na kule chini kasi haikuwa nzuri sana kwa sababu upangaji wa watumishi kabla hawajarudi Wizara ya Ardhi walikuwa TAMISEMI, ule upangaji wa watumishi haukuwa sawia. Kwa hiyo ulikuwa unakuta kuna halmashauri nyingine ina wapangaji zaidi ya 10. Alafu halmashauri nyingine ina sio wapangaji samahani, ina watumishi zaidi ya 10, alafu nyingine ina watumishi 2, nyingine ina watumishi 4. Lakini wakati mwingine unaenda unakuta wana watumishi labda wanaye mtu wa uchoraji au wa upimaji, alafu hawana afisa ardhi, hawana afisa mpango miji. Kwa hiyo kazi pale zilikuwa haziendi kama ambavyo ilikuwa inatakiwa. Kwa sasa hivi sisi tulivyofanya ni kuitambua ile kama yote ya watumishi walioko ngazi ya halmashauri, tunawapanga upya sasa. Na katika kupanga tunataka kila halmashauri iwe na kila mtaalamu anayetakiwa katika sekta ya ardhi ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo kwenye halmashauri zote ambazo ziko kama 185 hivi zinakwenda kufanyiwa upangaji upya wa watumishi, kuwaweka katika usawia wa kuwa na taaluma zinazotakiwa. Kwa hiyo tutataka pale awepo afisa ardhi, tutataka awepo mipango miji, awepo mtu wa uchoraji, awepo mtu wa uthamini, wawepo wale makatografa ambao wanahitajika katika maeneo hayo. Kwa hiyo tukiwapata wale, hata kama watakuwa mmoja mmoja, madam katika masomo yao unakuta wanasoma yote wengine sawa sawa, alafu baadaye mtu anakuja na specialize, zile kazi za awali za uandaaji, upimaji zinaweza zikafanywa kwa kushirikiana, lakini ikifikia kwenye hatua ambayo inahitaji mtu mwenye mamlaka kufanya hayo, anayafanya. Kama ni afisa ardhi basi anafanya, lakini habari ya uandaaji wa hati wote wanaweza kufanya, hata mthamini anaweza akafanya, lakini authorization yake inafanyika na afisa ardhi. Kwa hiyo tukishamaliza kupanga hivyo, mimi na uhakika hatutakuwa tena na malalamiko katika ngazi ya halmashauri, na kwa sababu tayari wanao wasimamizi wao kwenye ngazi ya mkoa, na wao pale mkoani hawana kazi ya kuwakipu bize, lazima wafanye kazi na halmashauri. Kwa watakuwa wanafanya kazi pia. Wakati mwingine unaweza ukakuta wametoka pale mkoani wanakwenda kwenye halmashauri moja, wanatekeleza lile lililoko pale, wakimaliza wanarudi. Kwa hiyo hii itafanya pia kazi ziwe rahisi sana katika kusaidia zile halmashauri zetu kuongeza kasi ya upimaji, kuongeza kasi ya utoaji hati, lakini vile vile kuongeza kasi ya kupunguza migogoro kama ipo. Na nichukue pia fursa hii kuwashukuru sana wakuu wetu wa mikoa, wakuu wetu wa wilaya. Wameisaidia sana wizara katika kuhakikisha kwamba migogoro inapungua. Maana kuna migogoro mingine ni ya ngazi ya kata ambayo haihitaji kwenda kwa mkuu wa wilaya au haihitaji kwenda wizarani. Lakini yote mtu nakuta wanagombania mpaka wa mtaa kwa mtaa, alafu inaletwa wizarani, kitu ambacho sasa hivi nadhani hakitakuwepo kwa sababu wote kule wanauelewa. Na tunapokwenda kule tunasaidia pia kuwaelimisha au kuongea na wakuu wa wilaya kwamba kazi hii inapaswa ifanye labda na mtendaji kwenye eneo lile, akisaidiana na wale watu wa ofisini kwake kuweza kujua wanausikiliza ule mgogoro, wanautatua, wanaumaliza bila shida yoyote. Kwa hiyo hili litakwenda kuwa vizuri Tukikamilisha, na mwezi huu ndio ambao hasa mchakato mzima wa kuwapanga watu kwenye halmashauri unakamilika.
Na labda mheshimiwa, kuna mengi ambayo tunayazungumza, lakini kabla hatujahitimisha kipindi pengine tupate kufahamu tofauti kubwa pengine ambayo imefanyika kwa kipindi hiki hasa katika kipindi cha miaka 5 katika wizara ina imekuwa tofauti kabisa na bajeti iliyopita ni kipi labda mheshimiwa?
Tofauti kivipi?
Tofauti kwa maana ya yapo mengi ambayo yanafanyika, tumezungumza mengi hapa. Kuna migogoro ya ardhi ambayo umeelezea ni kwa kiasi gani mmefanikiwa. Tumezungumzia mambo kadha wa kadha, pengine ni kitu gani pengine kimekuwa ni tofauti kabisa na hizi zingine ambazo zimekuwa zimepita, kwa sababu yapo mengi ambayo huwa yanakuwa yanatokea na yanaendelea kutokea, lakini yanafanyiwa kazi.
Nachoweza kusema hasa kwenye zile changamoto ambazo zilikuwa ni kubwa sana za zile kasi ya upimaji.
Naam mheshimiwa.
Kasi ya upimaji pia ilikuwa ndogo kwa sababu hata vile vifaa vya upimaji havikuwepo. Sasa hivi vifaa vya upimaji viko kila mkoa. Awali vilikuwa kwenye ngazi ya kanda tu. Sasa ili uweze kuwa na upimaji wa haraka na wa kasi kubwa, lazima kuwa na vifaa katika maeneo. Halmashauri ziwe na vifaa vyake, lakini hazikuwa navyo. Kwa hiyo vilikuwa vinategemea kwenye kanda. Ni halmashauri chache tu ambazo zilikuwa zimenunua vifaa vyake ambavyo viweza kufanya kazi yake vizuri. Na niseme tu mojawapo ilikuwa ni halmashauri ya manispaa Ilemela ambako mimi natoka, halmashauri ya jiji, lakini kulikuwa na wenzetu wa Dodoma nao wana vifaa. Kwa hiyo kuna halmashauri ambazo zilikuwa zimeweka kipaumbele cha kuwa na vifaa hivyo. Kwa hiyo kilichokuwa kinapunguza kasi ni kutokuwa na vitendea kazi vya kutosha, alafu na wataalamu wa kutosha kwenye halmashauri. Lakini baada ya kuanza kutumia wataalamu wa wizara ngazi ya kanda, kasi ile imeongezeka. Jambo lingine ni swala la utoaji wa hati. Nalo lilikuwa na changamoto, lilikuwa na ulegevu. Lakini kilicholeta sasa mabadiliko makubwa ni baada ya kutoka kwenye analogia kuingia kwenye dijitali. Pale imeongeza kasi hata ya utendaji kwa sababu mafaili yote yale yakaingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo kama unataka kufuatilia kodi utajua, kama unataka sijui kujua wapi kuna changamoto katika swala zima la utoaji wa hati, utaona tu kwenye system kwamba hapa hapako vizuri. Kwa hiyo pia swala la kutoka kwenye analogia kuingia kwenye ule mfumo unganishi nao umeweza kufanya kazi za wizara ziwe nzuri zaidi na waweze kufanya kazi kwa usahihi zaidi. Alafu lingine pia ni kupunguza ule muda wa utoaji hati. Zamani unaweza ukakaa siku 90, ukakaa mwezi mzima hujapata hati yako. Sasa hivi ndani ya siku 3 kwa kule Dar es Salaam, sana sana siku 7 labda imechelewa unatoa, unapata hati yako, ambayo ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea. Na inawezekana kama umeweka nyaraka zako zote ziko vizuri, unaweza ukaipata hati siku moja. Ukaingia asubuhi, mchana ukaipata. Kwa hiyo hiyo nayo ni mafanikio makubwa ambayo yamefanyika ndani ya wizara katika kuweka ule mfumo unganishi ambao una kasi kubwa katika kuweza kusukuma ile shughuli ya kutoa hati iweze kwenda vizuri, lakini kuwa na zile kumbukumbu sahihi, kuweza kumpata mteja kwenye skrini ukajua huyu ana madeni kuanzia lini hajalipa na ukamfikia kwa wakati, tofauti na zamani ambayo yalikuwa yako kwenye mafaili. Una viwanja 40,000 kudai kodi, kujua nani amelipa nani hajalipa, kama hajaja mwenyewe pia ilikuwa ni kazi mpaka uchomoe faili. Lakini sasa hivi ukishawaingiza kwenye mfumo ni kiasi cha kuklik, unaangalia labda block fulani, nani amelipa nani hajalipa, unawapata mmoja mmoja na unakwenda. Kwa hiyo hiyo nayo imeleta mabadiliko chanya tofauti na zamani ilivyokuwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Basi kwa hayo machache hatutakuwa na la ziada tena kutoka jijini Dodoma. Niliyekuwa naye ni Mheshimiwa Angeline Mabula, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Jina langu ni Joyce Mwakalinga kutoka jijini Dodoma na kurudisha kwa wenzangu kwa ajili ya kuendelea na kipindi hiki. Asante sana kwa kuwa nasi.
Nashukuru.